Karibu sana mheshimiwa, nakuaje?
Niko vyema.
Ehe. Nimeona kuna tetesi ya CS Aden Duale, unapata kwamba huko nyumbani kwao vitu haviko sawa, na ningetaka uweze kuzungumzia hasa huo upande wao, manake mifugo inakufa, njaa ni mingi, kuna vitu ambavyo haviendelei mashule, vitu kama hivyo.
Okay, mimi basi wacha nijitambulishe kwa sababu watu wengi waliniulizia huyu Malifonso ni wa jamii gani. Nikamwambia mimi natoka katika jamii ya Wasomalia and today as I speak on behalf of my Somali community. CS Aden Duale nilimfuatilia sana na akasema Somali community, they can live wherever they want, dismissing claims that northeastern leaders, they have abandoned their homeland to come and develop in Nairobi. Okay, we don't have a problem with that kwa sababu najua hawa wananchi wa northeastern ndio ambao waliwachagua hawa akina Duale na Guyo na hao viongozi wengine, lakini leo wacha tukuwe na utu. Where is humanity? Kwa sababu sahii northeastern watu wanakufa, mifugo zinakufa, and the same same the leaders who are elected by these people in my area of province. Kama mimi siwatetei kwa sababu ni Waislamu, hata siangalii mambo na Waislamu kwa sababu huko northeastern kuna mandugu zetu na madada zetu wa Kristo pia wako huko, lakini what we want, let's strengthen ties together as Kenyans. Tutoke Nairobi kama sahii Aden Duale wamefanya maendeleo Eastleigh na hatuna shida na maendeleo, lakini wacha turudi nyumbani huko Northeastern, tuende tuwasaidie mandugu zetu wa Kristo na Waislamu, kwa sababu sahii huko watu wengi wanakufa na njaa, hawana hata chakula. And like I told you, in my area in Northeastern province, there is a lot of hardship. Kwa sababu for you to get a water, you have to walk a distance of not less or more than 50 kilometer. Niambie, kuna uhaba wa maji, kuna uhaba wa chakula, watu wanakufa huko na ukame, na hata mifugo pia zinakufa. Kwa hivyo mimi nataka leaders wa Northeastern waungane, si mambo na kingpin status sahi. Watu waungane, washikane mkono, tushirikiane na tufanye kazi pamoja, tuende tuwasaidie mandugu zetu na madada zetu huko ambao wanakufa na njaa na mifugo pia na ukame.
Ehe. Wewe unahisi nini inatakiwa ifanyiwe ndio at least mabadiliko ikuwe?
Mimi kitu cha maana ni watu washirikiane na watu washikane mkono. Sahii hakuna mambo na kingpin. Hiyo mambo ya kingpin kwa sahii hakuna, kwa sababu watu wanakufa huko na njaa, hata chakula hawana. We check and we look how are we going to distribute food to Muslim brothers and sisters who are living in Northeastern province. As well pia mifugo pia zinakufa kwa sababu huko kuna uhaba wa maji. Let us go in our area in Northeastern. We develop projects, hata tujenge borehole kisima huko, kwa sababu mifugo pia hazina maji. Na mimi naweza taka Guyo na ICS Aden Duale na hata leaders ambao wako Kenya, tukuwe na humanity, tushikane, tushirikiane na kazi ifanyike, kwa sababu sahii huko kuna njaa na ukame kwa hali ya juu. Ni hivyo tu.
Umeongea vitu muhimu sana na tuko kwenye serikali. Unahisi mabadiliko itakuwa namna gani? Maanake hii serikali kuna watu wana ahadi nyingi sana, na umezungumzia kwamba CS Aden Duale kuna mabadiliko atakiwa yafanye. Bado unahisi kuna nafasi yake mwaka 2027?
Tuseme tu ahadi ni deni na isipokuwa hivyo deni lazima atailipia, kwa sababu watu ambao walikuchagua ni wale ambao wanakutegemea. Kwa hivyo tukienda kwa huyo mwaka mwingine, kila mtu ataangalia tuone ni wapi ulifanya maendeleo, na iwapo hauna maendeleo, basi ina maana kuwa hawa majamaa hawatakuchagua basi tena kwa uongozini, kwa sababu mimi naweza sema tu sheria ni msumeno kukata mbele na nyuma. Iwapo basi atakuwa amefanya maendeleo, watu ambao walimchagua watamrudisha tena uongozini.
Okay. Tutoke hapo tuingie kwenye swala la